Naam, nikukaribisha katika meza ya mazungumzo na leo tutakuwa na Mama Mercy Sila, yeye ni mwenyekiti wa TWCC. Ataweza kutuelezea mengi kuhusiana na TWCC. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto, nikukaribisha katika meza yetu ya mazungumzo. Karibu Mama Sila.
Asante sana, nashukuru. Karibuni sana.
Asante. Watazamaji wangependa kufahamu TWCC ni nini na inajihusisha na nini na ilianzia wapi?
Kwanza awali ya yote napenda kushukuru sana kwamba tumepata nafasi hii ya kukielezea chama chetu.
Ndio.
Chama hiki ni chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania, na shughuli yetu kubwa ni kwamba tunawaunganisha wanawake wafanyabiashara, na sisi kama TWCC ngazi zote kwa kweli, kutokea wale wafanyabiashara wadogo hadi wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tunachukua pia na sekta zote. Elezea sekta yoyote, kuanzia kilimo, kuanzia watu wanaojenga, wanaofanya chakula, wana process zote hizo sisi tuna ni wanachama wetu. Lakini chama hiki kilianzishwa mwaka 2005 na kilikuwa na historia fupi huko nyuma kwamba masuala mengi ya biashara yalikuwa yanaongelewa, lakini kwa ujumla wake kumbe tukagundua kwamba wanawake biashara zao zinawezekana zinafanana na wanaume, lakini wana changamoto zaidi. Na changamoto hizo tutawezaje sasa kuzishughulikia? Kwa hiyo kuna watu waliokuja na mawazo na maono kwamba ni vyema tuanzishe chama cha wanawake ili changamoto zinazowakabili wanawake katika swala zima la biashara basi liweze kujadiliwa na liweze kupatiwa jawabu na liweze iwe rahisi kuweza hata kwenda serikalini au maeneo yanayohusika kuweza kuielezea, na tuliamini kwamba zingeeleweka zaidi. Na hilo ndio lilotokea kwamba sasa hivi chama hiki kwa kweli tuna kazi kubwa, kazi ya kuunganisha wanawake kama nilivyosema, lakini vile vile ni kwamba kusikiliza maoni yao, kusikiliza changamoto wanazopata, alafu tunakwenda sasa kwenye vyombo vinavyostahili. Tulipoona kwamba sawa tuna chama lakini tukawa hatujajikita zaidi kwenye huko mpaka kwenye mikoa na wilaya. Kwa hiyo tukaanzisha sasa kuwa na uongozi katika kila mkoa. Tuna uongozi kama ilivyo huku kwenye makao makuu. Kwa hiyo tuna mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi, tuna katibu na katibu msaidizi na mweka hazina. Sasa ile imetusaidia kwa sababu sasa tumeingia sasa mpaka kwenye wilaya. Kwa hiyo tunakuwa karibu zaidi na wale wadau, kuwasikiliza kwa jicho la karibu, kwa sikio la karibu zaidi.
Okay. Okay, na wakati huo mwaka 2005 nani sasa ambaye alipata wazo hili la tuanzishe? Ndio tayari nia na madhumuni yenu ilikuwa ni mazuri kwamba tunatofautisha biashara ya mwanamke na ya mwanaume. Mwanamke ana changamoto nyingi though inafanana na ya mwanaume.
Taarifa nilionayo ni kwamba kuna wamama ili wajia, kwa sababu unajua wakiingia kwenye biashara wanakutana na hizi changamoto, alafu wanaanza kuzungumza hivi, mbona masuala yetu hayasikilizwi hivi? Kwa hiyo kulikuwepo na wakina mama ambao wakaja na mawazo haya. Yawezekana ni mmoja, yawezekana ni wawili, lakini ni watu ambao walichangia mawazo. Na kwa hiyo likaja wazo hili, na uzuri wake tulipolipeleka hata wizarani, na wizara nayo likalipokea, na ndio maana ikawa rahisi sana hichi chama kupata usajili kwa wakati ule, kwa sababu hoja zikawekwa mezani, watu wakalielewa hoja hiyo, na wakaona ni vyema kwa kweli tuwasikilize wanawake kwa chombo ambacho wanakianzisha wao wenyewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Yawezekana kuna mtu specific, lakini najua ni hao kina mama wakati huo. 2005 si lele mama, ni muda, lakini tunamshukuru Mungu chama hiki kimeendelea na kinazidi kukua kila hadi mwaka hadi mwaka, na mambo yanazidi kuchanua mengi zaidi.
Muda basi. Na mbali na kuwa kulenga biashara na kuwasaidia wanawake, TWCC inafanya nini tena mbali na kuwasaidia wanawake tu kwenye biashara? Mbali na biashara kuna kitu kingine kinafanyika ndani yake?
Tuna mambo mengi.
Ndio hayo mengi nataka tuyafahamu kiundani, kwa sababu tusibakie kusema TWCC bwana hawa wenyewe ni wafanyabiashara wanawake, wanadili na biashara tu, labda ni wajasiriamali wadogo wadogo, au kuna wakubwa ambao tunawaona lakini hatujui kama wametokea ndani ya TWCC.
Nielezee kifupi.
Ndio.
Moja, sisi mwanamke ambaye tayari ni mfanyabiashara, huyo ni mdau wetu.
Ndio.
Lakini sisi tunaenda hata mbali zaidi, hata wale ambao hawajaanzisha biashara.
Sisi tunafanya shughuli ya kujitangaza, shughuli ya kuweza kuwawezesha wanawake, na wanawake wengi unajua wako kwenye biashara ndogo ndogo, nyingine hazijarasimishwa. Sasa tunawahamasisha ambao wana biashara ambao hawajaanza kurasimisha, hao ndio tunawataka, tunaita mentoring. Tunawachukua wale, tunawaongoza ili na wenyewe waweze kurasimisha biashara zao, na wanaingia sasa kwenye muundo ule ambao uko ulioko kama vile wa serikali ambao wanaujua. Anaanza mfanyabiashara na kuwa mfanyabiashara wa awali, hatumwiti mdogo, maana mdogo utamdumaza. Tunaita ni awali, tukijua kabisa atapiga hatua, ataingia katikati, mwishoni anakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya TWCC zaidi hasa ya kutafuta hizi fursa na kuzitangaza, kuwatangazia, kuwafahamisha, lakini pia tunafanya masuala mazima tunaita elimu tunaita capacity building, kuwapa uwezo. Kwa hiyo capacity building inakuwepo na mambo ya mafunzo kwenye sekta zinazohusika, tunawapa tunawahamasisha wanaingia kwenda kwenye maonyesho mbalimbali, wanajifunza, wanakwenda kukutana na taasisi mbalimbali, wanajifunza. Na vile vile sisi tunafanya kazi na vyombo vingine, kwa mfano SIDO. SIDO wenzetu ni viwanda vidogo vidogo.
Viwanda vidogo vidogo.
Kwa hiyo watu wetu wengi hasa wale ambao wako kwenye chakula, kusindika chakula, wale wanaofanya sabuni, wanaofanya madawa, na pia wanaofanya cosmetics, vipodozi, hao lazima waende SIDO, na SIDO tunashirikiana nao kwa karibu ili wawafundishe mtu asiingie kwenye biashara afu akakwama baada ya muda.
Vipodozi.
Kwa hiyo haraka tunawaambia ukitaka kwenda kwenye fani hii, nenda SIDO, pata mafunzo. Ukishapata pale, tutaelezea baadaye kidogo jinsi gani sasa unavyoweza sasa kukuzwa, kwa sababu serikali imeweka utaratibu mzuri, nitaielezea baadaye kidogo. Kwa hiyo kwenye hayo yote, kwa hiyo vinginevyo pia tunatafuta sisi mashirikiano na wengine. Tuna mashirikiano na wanaita development partners, tuna mashirikiano na taasisi nyingine TBS, mkemia mkuu, wote hao nini, kwa sababu ni vyombo ambavyo vitawasaidia wale wanawake
Kutoka kuangalia kuna ubora pia. Kwa sababu TBS wanadili na masuala ya ubora na viwango.
ya ubora, ili uvuke unavukaje. Ndio hayo nitakayokuja kuelezea kidogo baadaye, ili tuweze kuona jinsi gani tunavyoshirikiana na serikali, na serikali kwa kweli inatusaidia sana. Ndio maana unakuta sasa ndio maana tunakuwa haraka, kwa sababu mazingira yanayowekwa ni mazingira ya kumsaidia huyu mwanamke. Kwa hiyo sisi kwa kweli mashirikiano ni makubwa. Nimesema wenzetu watu wa nje, tuna watu wa UN Women, tuna GIZ, tuna Trademark East Africa. Wote hao wanatusaidia katika kukuza, kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo niseme tu kwamba mambo ni mengi na nitaendelea tu kuelezea kwa jinsi tunavyoendelea.
Okay, na mtu sasa akitaka kujiengage sasa na TWCC, naona kwa ni mimi ni mdau mpya, mfanyabiashara mpya, sasa nataka nijiengage na hawa TWCC na mimi niwe katika umoja wa wanawake sasa. Process ni zipi au unataka una vigezo vipi mbali na hivyo vilivyotaja awali?
Vigezo vyake wala sio vigumu, kwa sababu tuna makundi. Unaweza ukaingia kama wewe mwenyewe umeanzisha mwenye biashara yako, umeirasimisha, hujairasimisha, wewe njoo tu pale unaingia, kiingilio ni shilingi 50,000, alafu kila mwaka unalipa tu 25,000. Kwa hiyo mtu kama unajikaza unaweza kabisa. Lakini pili, kuna vikundi. Vikundi navyo vinaweza vikaingia, wengine wanajiunga kama kikundi. Tunawakaribisha wanaingia kama kikundi, na kuna wanalipa 75,000 na 50,000 kama ada ya kila mwaka. Vile vile unakuja kama kampuni, unakaribishwa, unaweza ukaingia 150,000 na 100,000 kwa makampuni.
Kwa makampuni.
Lakini pia unaingia kama chama. Kuna vyama vya wanawake vinajikita kwenye kitu fulani, na hivyo nao vinakaribishwa. Kwa mfano watu wanaofanya kusindika chakula, food processing, wanaingia kama kikundi, kama chama.
Yeah.
Wanafanya mambo ya madini, women in mining, wanaingia.
Yeah.
Wanaofanya mambo ya nguo nguo, inaitwa garments, wapo, tuko nao, na wenyewe ni wanachama wetu.
Viwanda vya nguo.
Kwa hiyo tuna vyama hivyo vinaingia, vinafanya shughuli yake, lakini vinaingia kama wanachama, na wenyewe pia wana viwango vyao. Lakini maana yake nini? Ukiingia kama chama, ukiingia kama kikundi, ukiingia kama kampuni, basi wewe unaingia Wale wote ambao wako nyuma yako, wanachama wa chama chako, na wenyewe wote wanakuwa automatically ni wanachama wa TWCC. Lakini kwenye vikao vile halali tunamkaribisha mwenyekiti na katibu. Lakini pia inategemea kama ni eneo lako, basi tunawaambia ni nyinyi wote njooni ili tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo ni wazi na ni rahisi sana. Na sisi mara nyingi tunakuwa tunakwenda kwenye mikutano. Tunakuwa na mikutano yetu kwa mfano ya kila mwezi tunaita breakfast meeting. Tunatangaza mno na tunawaambia wanachama wetu waleteni hata wasio wanachama. Na utakuta mara nyingi tukikutana kwenye hizi breakfast meeting, wanachama ni wangapi? Unawakuta wanachama ni wengi, lakini unawakuta wapya wengi, na hakika wanahamasishwa na wenyewe wanajiunga. Kwa hiyo database yetu tuko wengi, tunafikia 10,000 sasa.
Ha?
Ndio katika nchi nzima kama 10,000 hivi.
Wewe.
Na tunaenda sasa hivi na hivi tuko kwenye kila mkoa, tunakwenda tunasonga mbele. Wamama wameshagundua njia nzuri ya kusonga mbele na mambo yako yasikiwe ni TWCC, kwa sababu tuna sauti nzuri ya kufikia hao ambao wanahusika.
Pengine watu wanaiona na kuisikia hii TWCC na lakini hawajaona umuhimu wake ni upi au ina faida gani kuingia katika chama hichi cha wafanyabiashara wanawake.
Wengine wapo kwa sababu unajua mtu anajiuliza hivi nikija huko je? Swali hilo huwa linapatikana jibu haraka sana. Ukija huku kwanza utajitambua wewe mwenyewe. Ukija huku una uhakika wa kukutana na wenzako, unafanya networking. Ukija huku unapata soko la uhakika. Soko letu sisi linaanzia sisi wenyewe. Wewe ukiwa unafanya shughuli ya kuzalisha ndani humu humu, sisi katika mitandao yetu unatangaza biashara yako, unatangaza huduma unayofanya. Kwa mfano wewe una shule, tunaruhusu unatangaza. Kwa hiyo hao wote wanaosoma mitandao yetu tayari ni wateja. Una mara nyingi watu wanafanya vizuri kweli na wanashukuru sana. Kwa hiyo ukiwa nani ndani ya TWCC au popote ulipo, ukiweza kuingia wewe utapata faida ya kupata hizi network za hali ya juu. Sasa hivi tuna masoko. Acha soko la ndani, acha maonyesho tunayofanya ndani, lakini sasa hivi tuna of course sio sasa hivi tuna soko la East Africa. Sisi kama TWCC tuko na wenzetu wa East Africa, tuko inaitwa East Africa Women in Business Platform. Huko nako tunakutana na watu wa East Africa, lakini tunajua tuna SADC, soko liko wazi. Lakini sasa hivi serikali yetu imekubali na imerasimisha kuingia kwenye soko huru la Afrika. Sasa ukikaa nyumbani usipokuwa ndani ya mtandao huu utajuaje?
Ni ngumu.
Kwa hiyo sisi tunakwambia njoo, utasikia masoko yote. We mwenyewe itakushinda, atasema he, sasa niingie lipi? Lakini tunapanuka, tunatoa taarifa, na taarifa hizi ni rahisi kupitia TWCC kwa sababu sisi tunajua huko pa kutafutia hizi taarifa. Kwa hiyo tunawataarifu. Kwa hiyo sisi mitandao yetu iko mingi, iko mingi kwa sababu magrupu ni mengi, kwa sababu tuko wengi sana. Na magrupu ya WhatsApp unajua si yana limits. Kwa hiyo tunayo mengi, lakini kote tunapeleka taarifa. Kitu chochote kinachotokea tunatoa taarifa. Sasa hivi tumetoka juzi kwenye Sabasaba, tulitoa taarifa Sabasaba, walijaa kule mpaka tukakosa hata mahali pa kuwaweka. Kila mtu, hata wengine hata sio wanachama. Lakini sisi tunawakaribisha, ni mwanamke aje, au kama ni biashara yako ni mwanamke lakini una mwenzako, tunakukaribisha wewe njoo tu. Kwa hiyo kwa kweli nafasi fursa ziko nyingi, fursa za kujitambua, fursa za kutambua fursa zilizoko katika nchi yetu, nje ya nchi, masoko yaliyopo, nini useme, vyote tunatoa. Na mara nyingi tunatoa mafunzo kama nilivyosema. Mafunzo yanategemea ni mafunzo ya aina gani. Tunatizama, tunafanya kitu kinaitwa, tunafanya uchunguzi. Nini ambacho kinahitajika kwa wanachama wetu ili wasonge mbele. Lakini pia tunachoangalia kingine, nini kilichoko serikalini kinachotolewa sasa hivi. Labda niongezee hapo hapo kabla sijanani kwamba sasa hivi kwa kweli serikali yetu imetupa kipaumbele sana.
Karibu.
Imeweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Wanawake tunawaambia muda ndio huu. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri sana. Moja ni ile swala la 10% zinazotoka kwenye halmashauri, ambapo kati ya zile 4, 4% ni wanawake, 4% vijana, 2% walemavu. Sasa sisi wanawake uzuri wake tuko kwenye makundi yote. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni ile 4. Kwa hiyo mimi nasemaga tunakwenda mpaka 5 hivi, labda hata 6 tunachukua. Maana ukikuta wasichana kule nako wanachakarika. Sisi kina mama ndio hao, kwenye walemavu pia kuna wanawake. Kwa hiyo hilo lingine ambalo limewekwa wazi ni kwamba serikali ina kongamano lakini na maonyesho.
Tumetoka kama nilivyosema juzi Sabasaba, watu wa TanTrade tumekuwa nao, tumefanya vizuri kule, nafikiri mmesikia tukipata.
Na tumeona pia.
Sasa wanawake wakisikia hivyo wataachaje kujiunga na TWCC?
Kwa mfano nimeona na juzi Sabasaba kulikuwa kuna maonyesho ya mwaka huu wa Sabasaba, ilikuwa kuna tuzo zile. Ni kitu gani, vigezo gani ambavyo TWCC mnavitumia mpaka kuwapatia baadhi ya wanawake wanapata tuzo? Maana kuna watu pale kila zikitajwa ametoka TWCC, TWCC wengi. Hivi kwaje?
Sisi bwana tunawa groom vizuri watu wetu.
Mhm. Mhm.
Tunapokuja kwenye maonyesho kama yale, tunakaa nao kwanza, tunawaambia vigezo ni nini. Jitahidi bidhaa yako iwe nzuri, imefungashwa vizuri, ina vigezo vyote, na kama nilivyokuambia wengi wamepitia SIDO, kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo na sisi tunawaambia branding ya product yako lazima itilie. Halafu tunawaelekeza unakuja na nini, unakuja na business card yako, unakuja na vipeperushi, unakuja na bidhaa zako, unakuwa mtanashati, nani vizuri. Tunawapa t-shirts wana nani, lakini pia tunawatrain jinsi ya kujieleza. Unaona, tunawaambia wewe mwenyewe practice, unafanya pitching, unaita pitching ile, kwamba mteja amekuja haraka haraka pale, unamuelezaje katika dakika moja au mbili, unamuelezaje juu ya product yako. Unajua tayari. Kwa hiyo ukiingia tu pale wewe tap tap, mtu anakuambia dakika mbili umeshamjua yeye ni nani, product yake ni nini na umuhimu gani, anapatikana wapi, order kama unataka. Sasa ile imewafanyisha wale, kila mtu alikuwa na anajiamini. Kwa hiyo hata walipokuwa wanapita wale majaji wanashangaa, kina mama wako wengine walitoka huko Kigoma, Kakonko huko, wengine wapi huko, wametoka Tanzania nzima, lakini kila mtu alikuja pale akielewa wajibu wake, kwa sababu pale ndo unauza product yako, maisha yako yako pale.
Kakonko Kigoma.
Kwa hiyo lazima ufanye vizuri. Kwa hiyo confidence waliokuwa nayo, uzuri wa bidhaa, maelezo waliokuwa wanatoa, mipangilio ya pale, unaona tulivyopanga, tumepanga vizuri. Sasa kwa nini tusipate? Na tuna bado mwaka jana tulipata, mwaka huu tunapata na tutapata.
Lazima mpate.
Tuna uhakika kabisa kwa sababu tunazidi kuboresha. Mahitaji ni makubwa. Kina mama wengine walikosa nafasi kwa sababu nafasi ile ilikuwa na, lakini tumeshajipanga mikakati kwamba tufanyeje ili tu accommodate wengi zaidi. Kesho kutwa tunaenda tena Nane Nane.
Okay.
Nane Nane Mbeya tutakuwa kitaifa, lakini Nane Nane kokote iliko TWCC tupo. Umeona eh? Kwa hiyo tumewasha kila huko, kila mtu anatoa matangazo. Kwa hiyo kutakuwepo na tuna hakika kote kutajaa kama TWCC.
Na mtanyakua tuzo kama kawaida.
Ndio hiyo. Lakini pia Januari, Disemba, Januari tulikuwa kule Mwanza kwenye jua kali. Ile ni East Africa. Tulifanya vizuri sana. Wamama walifanya biashara kule, wameshindwa hawakuamini kwa sababu wengine waliweka oda wakarudi. Kuna mama mmoja yeye anaitwa Zaidat yuko nani Zanzibar, anatengeneza vipodozi na mafuta na nini. Alileta oda mara tatu kwa sababu viliisha, akatuma tena kutoka Zanzibar mara mbili hivi vikaisha, na bado sasa hivi ana oda kubwa sana kutoka Marekani, kutoka Ulaya, kutoka kila mahali.
Akaagiza tena.
Kuna mwingine alikuja na vikapu, yeye amekuja na vikapu, kumbe wenzao vile vikapu sisi tunatengeneza tu vya kawaida, wale walichukua consignment yote wameenda kuviboresha, wanaingiza kwenye maduka ya kitalii. Ndio.
Wanaongeza thamani, maanake bidhaa ya kwako, bidhaa inauzwa kila mahali ipo, lakini namna gani unaiongezea thamani ili uweze kuiuza tofauti na yule mwenzako anaitengeneza.
Ndio. Hey. Hapo sasa. Sasa yule mama hana haraka, yeye atatengeneza vikapu vyake, ana faida yake inamweka kuishi na kufanya mambo maana yeye anampa yule, anamuuzia, kwa hiyo inakuwa mali ghafi kwa yule mwingine. Na hilo ni mojawapo pia tunawahamasisha sana. Wewe kama ni mkulima unalima karanga, mwenzako anataka kutengeneza peanut butter. Kwa hiyo yule wewe lima tu, mwenzako anangojea malighafi yako.
Utauza huko unauza huko.
Umeona? Kwa hiyo mtandao ndio tunaunda huo mtandao. Wewe ukiwa unatengeneza si vikoi, mwingine anaenda kutengeneza kushona. Wewe usihangaike kushona, wewe tengeneza tu vikoi, mwenzako anakuja anachukua vikoi, wewe umeshapata profit margin yako, unaendelea na maisha, yule naye anaendelea value addition, tunakwenda. Unaona concept hiyo?
Okay, safi kabisa.
Kwa hizo ndio concept tunazoenda nazo.
Kwa hiyo soko limekaa vizuri, naanza hapa chini inazunguka inaenda hivi mpaka product inatoka ni moja, lakini imepita mikononi kwa watu wengi ndani ya kundi moja na kila mmoja amepata.
Sana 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 kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio mitandao hiyo tunaitengeneza, na iko wazi, iko mizuri. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema anaanzisha kitu alafu anakosa soko. Kama ukikosa soko, jitafakari, Una change to gear. Kwa sababu sisi tunakuassist, tutakusaidia. Ehe, hapo nini kimeshinda? Labda hiki, labda hiki, tunamchukua, tunamuongoza. Hatimaye anafika mahali anapoona panafaa. Kwa sababu mwingine unaweza ukaanza tu kwa kukopi. Si unajua wanawake tulivyo. Umeona mwenzako anauza karanga karanga karanga, sijui peanut butter na mimi, kumbe hujakaa vizuri.
Anapata na
Kwa hiyo tunakwambia hebu labda jaribu hiki. Na mwenyewe tunakuguide, wewe mwenyewe ndio utasema. Hatutaki sisi tukusemee. Lakini ukija nani, basi tunawagaidi. Wanawake wanaridhika sana. Wanaridhika, na sisi tunamshukuru Mungu kama TWCC, na kama nilivyosema uongozi, na sisi tuna bodi makini pia, maana bodi yetu sisi pia iko inatoka kwenye kanda huko huko. Kwa hiyo kanda wale mabodi wanasaidia wale nani wenye viti wa mikoa, tunaenda hivyo. Kwa hiyo mtandao umeshika vizuri. Mtandao umeshika vizuri.
Na tayari mko mikoa karibuni yote au ni mikoa yote Tanzania?
Yote, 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 yote mpaka Zanzibar.
Mikoa yote Tanzania. Nimeona juzi. Lakini sasa wakati mnafanya ile mentor kuwafundisha, kutoa elimu, mnakuwa labda ni formula gani mnaitumia sasa kwenda kuwafikia kila mmoja apate elimu? Kwa sababu ukijaribu kuangalia kila mwanamke anayetoka katika taasisi ya TWCC kama wako uniform, hata katika kuuza bidhaa, the way anavyokupokea, anavyokuelezea biashara yake na nini kila kitu, ni kama vile wamepikwa kwenye chungu kimoja, wakaiva wote sawa sawa. Huwa mnatumia mbinu gani kuweza kuwafikia, kwa sababu tayari wako mbalimbali, mnawapikaje pikaje?
Kuwafikia ni rahisi hasa katika structure yetu na mfumo tulionao niliosema, ni unakuwa rahisi zaidi kwa sababu tunawafikia mpaka kule kwenye ngazi ya wilaya. Na wenzetu kwenye mikoa wana kazi kubwa. Na sisi tumewaambia kule ndio kuna wanachama, kule ndio kuna wahitaji, tuwasikilize nini mahitaji yao ili tuweze kuwanyanyua zaidi. Kwa hiyo hilo tunalifanya hivyo sana. Lakini nipende tu kusema kwamba unajua wengine unajua kule vijijini kuna wafanyabiashara wengi wanafanya tu kienyeji yenyeji wenyewe kwa staili yao wanayoijua na wamezoea.
Mazoea, tunafanya biashara mazoea, yani wanawake wengi baadhi yetu tumezoea kufanya mazoea, maadamu unapata kula na kunywa, watoto waenda shule basi.
Sasa kule chini tunawatizama nani? Wanaolima. Unajua wengi kule wako kwenye kilimo. Alafu kuna wengine wanaonyanyukia kidogo kuongeza thamani. Lakini thamani yao wanaongeza tu kwa ajili ya matumizi ya jamii yao. Sasa tunawapataje wale? Na wale ni kuwatafutia soko. Wahitaji wa huku juu tunawaelekeza kwamba ukienda mkoa fulani utapata karanga, ukienda mkoa huu utapata ndizi, ukienda mkoa huu utapata mafuta. Kwa hiyo hiyo wanaijua, kwa hiyo wanaenda kule na kule tunawahamasisha waongeze uzalishaji kwa sababu mahitaji yanakuwa makubwa. Na tumeiona hii hata ukitazama pale Sabasaba tulipokuwa, uliona kuna asali nyingi.
Sana.
Na asali watu wa Tabora walikuwa wametoka kurina asali. Na wakatuambia tunarina tunakuja nayo Sabasaba. Kwa hiyo ukakuta asali iko nyingi kwa sababu ndio ilikuwa wakati wake.
Kabisa.
Ingawaje mikoa mingine bado wakati wa kurina. Kwa hiyo mwaka mzima biashara zile ziko. Sio biashara tu za mlipuko wakati fulani, hapana, zipo. Kwa hiyo hilo nalo pia ni jambo ambalo tuna wa train sana kwamba muhakikishe huu mnyororo haukatiki, unaendelea. Kama wewe kwako ni Tabora, asali yenu wakati wake umetoka, asali iko Singida, asali iko Ruvuma, asali iko, kwa hiyo zile connection. Kwa hiyo pale ukiwaona pale kila mtu ana biashara yake, lakini wanaambiana ili kusikauke.
Wanaambiana.
Tusiseme kwamba asali imekwisha, asali. Hamna asali siku inaisha. Kama upatie huku utapata huku. Sasa hivi asali iko kila mahali, watu wanajitahidi na tunawapa training, wanapeana wenyewe training. Kwa hiyo inasaidia sana.
Okay, sawa Mama Mercy, umetuelezea vizuri kuhusiana na biashara, lakini sasa hivi tuende mapumziko, tukirejea tutakuja kujua undani zaidi sasa na nini matarajio ya hapo baadaye kupitia TWCC. Tukapate mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na sasa tunaendelea, bado tuko na Mama Mercy. Lakini Mama Mercy, kuna zile 10% ambazo huwa zinagawiwa katika kila halmashauri kama ulivyotuelezea pale awali. Je, hizi udhibiti wake uko vipi? Zinafanya kazi ipasavyo na mchangano wake ukoje kweli?
Kwa kweli nipende kusema tu kwamba tunaishukuru serikali kama nilivyosema, Kwamba imeweka sheria hiyo kwamba 10% ya mapato ya halmashauri zote zinatengwa kwa ajili ya makundi maalum ambao ni wanawake, vijana na walemavu.
Ndio.
Kwenye kila halmashauri kuna taratibu zilizowekwa. Na sasa hivi kwa kweli serikali imewabana sana kwamba lazima pesa hizo zitengwe, kwa sababu huko nyuma kulikuwa kidogo na matatizo. Kwa hiyo fedha hizi utaratibu wake ambao ni utaratibu wa jumla, ingawaje utaratibu kila halmashauri inaenda vyake. Vikundi, wanawake wanatakiwa waunde vikundi kuanzia watu 5, inategemea huko uliko, wengine 10. Kwa hiyo wanakuwa sasa wanaandika kuomba zile fedha, na fedha zile zinakwenda wanajadili katika utaratibu wao huko kwenye halmashauri, kwenye baraza la madiwani, na halafu wanapewa fedha zile, na fedha zile ni hazina riba. Unachokopa ndio utakachorudisha. Ndio hicho kwa kweli tunashukuru sana serikali, kwa sababu ile ni jambo jema, kwa sababu zamani tulikuwa tunarudisha na riba.
Na riba.
Kwa hiyo mnatakiwa sasa mwende mkatekeleze yale mlioyaandika. Sasa vipi serikali inafuatilizia? Serikali wenzetu wana afisa maendeleo, hao ndio wanawasimamia. Sasa jinsi gani sasa utasema labda kwa sababu wanasimamiwa na afisa biashara au afisa maendeleo, TWCC tunaingiaje?
Maendeleo wa nani?
Wale ni wafanyabiashara tayari. Kwa hiyo je, watagunduaje fursa mbalimbali zilizoko? Kwa hiyo ni njia mojawapo ni wao pia wawe sehemu ya TWCC, wawe sehemu ya wafanyabiashara ambao nani tunapopata fursa hizi na wenyewe tunawafahamisha ili waweze pia wanapo, maana unaweza kuwa wamekopa sasa hivi, wamefanya walichofanya, wanapokuja mara nyingine wanakuwa na mawazo na vitu vingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hatuna usimamizi wa nani, kwa sababu sheria yake haiendi hivyo, kwa sababu wako chini ya halmashauri. Lakini sisi tunawahamasisha, tunawafahamisha, tunawashirikisha ili tuweze waweze kupanuka mawazo na waweze kupanua biashara zao.
Halmashauri. Kwa hivyo mtu pia anapokuwa hayupo ndani ya TWCC kuna haki zake za msingi ambazo hazijui na huenda anazipoteza pasipo kuzijua kama zipo.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hapo ndio maana na sisi tunashirikiana sana kwa karibu na hizi nani halmashauri zetu kule kule nani, maana jambo alipiti kule, unajua lazima tupite kwenye halmashauri katika serikali iliyoko kule. Kwa hiyo kwa kweli tuna ushirikiano mzuri, ndio maana tumesema tuko kila mkoa, inakuwa rahisi. Hata masuala ambayo tunataka kufanya kule, kwa mfano tunataka kufanya kongamano nini, mbio tunakimbia kwa rasi, tunakimbia kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Ushirikiano ni mkubwa kabisa kabisa.
Kwa sababu tayari mmeshajenga mahusiano.
Kuna mikoa mpaka tunasikia amani kwa sababu mambo yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo na sisi nani tunachoona ni kwamba kwa sababu hili 10% kila siku inakuwa, kwa sababu kila mwaka wanatenga, watu wanakopa, wanarudisha, kwa hiyo lile fungu linazidi kukua.
Kukua haliishii.
Na ni wewe mwenyewe uwe smart pamoja na nani. Ingawaje tumewaomba serikali kwamba kama mfanyabiashara ameshatengemaa mwenyewe kusimama mwenyewe aweze kukopeshwa, na tayari halmashauri nyingine zinafanya hivyo kwamba huna haja ya kuwa na mpaka vikundi vya watu watano, kwa sababu mnaweza kuwa kikundi lakini mkaja kushindana, au mnaweza mkawa kikundi hamna mambo yanayofanana, ni mmeenda tu kwa sababu mpate mkopo.
Kikundi tena, okay.
Sasa tumeomba na serikali inaonekana sehemu nyingine imeshakubali kwamba wewe umeshakomaa, umesha nani, kwa mfano Mama Sila na kitu changu naenda pale, kila kitu wanatazama kiko sawa sawa, wanipe tu mkopo, kwa sababu ule mkopo unanisaidia na mimi kukua.
Sawa sawa. Kwa hiyo umeshaweza kusimama kwa miguu yako. Mwanzoni tunasema tunasimama juu ya mabega ya wengine kwa sababu ya kuunganisha nguvu.
Ehe, kabisa
Sasa nimeshaweza kusimama kwa miguu yangu, kwa hiyo naruhusiwa kumbe kukopa mimi kama mimi.
kabisa. Kwa sababu unajua halmashauri wao, wewe wakikuwezesha ukafanya biashara, si utakuja kulipa kodi.
Ndio.
Kodi ni vitu vinavyozunguka. Kwa hiyo lazima uwalenge wale ili wakue, kodi inaongezeka, fungu la 10 linaongezeka, tunaendelea kama ile fungu la 10 la kanisani.
Kanisani tumepata, msikitini tumepata, na huko jamii imepata.
Kabisa kabisa.
Lakini mbali na hilo kuna lile takwa la kisheria la 30%. Hii imekaje kwenu TWCC?
Hiyo tumevalia njuga, kwa sababu tulikuwa ni swala tunalisema, tunaliongea, lakini tukaona lazima tuende kwa takwimu na uhakika. Tukawaomba wenzetu Trademark East Africa TMEA wakatusaidia kuwa na uchambuzi yakinifu.
Okay.
Tukaenda kufanya study kabisa, tukawapata wataalamu wakaenda kabisa kuliangalia hivi sheria hii ambayo ni sheria ya serikali iliyotoka mwaka 2016 kwamba asilimia 30 ya bajeti ya manunuzi katika ngazi ya serikali kuu, katika ngazi za halmashauri, kwenye vyuo vya serikali, kwenye taasisi za serikali, lazima 30% itengwe kwa ajili ya makundi maalum. Makundi ni wanawake, vijana, walemavu, wazee wako humo safari hii.
Mhm. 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 Mhm.
Umeona?
Wamekumbukwa hatimaye.
Wamekumbukwa.
Eh.
Kwa hiyo sasa katika study ile tuliofanya ikajitokeza kwamba hiyo sheria haitekelezwi. Haitekelezwi na kwa sababu wengine hawaijui, wengine wanaijua lakini wakitazama wanaona hii bwana wana hii makundi yatatusumbua, ngoja tuendelee kwa utaratibu.
Mm. Mm. Elimu haipo, ndo maana mtu anakuwa anachukulia poa.
Ehe. Na watu wengi walikuwa hawajui kwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo takwimu hizo na utafiti huo ukatupa picha. Sasa picha ile ikabidi sasa tutafute mahali ya kuelezea, na kweli Mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya jamii na jinsia, wanawake na makundi maalum, tukamkaribisha akalisikia.
Mm. Dorothy Gwajima. Mhm.
Na kwenye mkutano ule tuliweza kupata pia wawakilishi wa wabunge, kwa sababu sheria imetoka kwa kwao, wakaja na wengine makundi na wale walengwa, kwa sababu walengwa ni kina nani?
Imetoka kwa ndio. Mm. Mm.
Wale ambao wana shughuli ambazo zinaweza zikapelekea kupeleka nani, kutoa huduma serikalini.
Mm.
Uwe wewe unafanya masuala ya ujenzi, uwe wewe unafanya masuala ya usafi, uwe wewe unapeleka chakula kwenye mashule, kwa maeneo mengi mengi ukiyatizama, kwa sababu bajeti ni kubwa kiserikali, ukienda ni trilioni sijui ngapi, 8 tuliambiwa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa ile study tukaitolea maelezo, tukamwambia Mheshimiwa Waziri, umeona hii makundi yako maalum hayajapewa nafasi yake na sheria ipo. Mheshimiwa Waziri haraka haraka akatuambia hapana, ili tunaenda nalo bungeni tukawaelezee wanaohusika ambao ni wanawake walioko bungeni.
Sawa sawa.
Na kweli tukaenda bungeni huu mwezi wa sita, wa saba, wa sita mwishoni tukapata nafasi tukaenda bungeni na tukakutana na wabunge wanawake, na Mungu alivyo mwema tukampata mgeni rasmi, alikuwa spika Mheshimiwa Dr.
Mm. Mm.
Tulia, na akakubali kwa moyo mmoja na akaja na akasikiliza tafiti ile.
Tulia Ackson. So unaona ni mlengwa.
Mdau mkubwa kwa kweli wameipokea, na nafikiri sasa tutasikia sana.
Mdau mkubwa wa wanawake.
Na tumewaambia wenzetu wale wabunge wanaporudi kwenye nani mabaraza yao ya madiwani, huko ndio waanze kufuatilizia utekelezaji wake katika ngazi ile, kwa sababu sisi tunaamini mwanamke ukimwezesha yoyote katika makundi, ukiwawezesha jamii
Sasa. Mm. Kabisa imewezesha. Ukimwezesha mwanamke tayari umeiwezesha jamii.
Kabisa. Na alafu wale wakipata kufanya biashara, mchango wao sio tu kijamii kwamba ni nyumbani kwao, lakini na serikali inapata mapato.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunaliona litaenda vizuri sana. Njia tulioifuata ni njia nzuri sana, na kwa sababu utekelezaji ulikuwa uko chini sana, sasa mimi ninaamini tutaona utekelezaji ukiwa unaongezeka.
Mm.
Na kwa kweli kama TWCC ni jambo lilikuwa linatusumbua sana.
Kwa muda mrefu.
Kila tukisimama kila mahali tunasema jamani, 30%. Mimi nakumbuka hata tulienda, mimi niko pia mwenye nani, niko mkurugenzi wa sekta binafsi, Tanzania Private Sector Foundation.
Mm. Mm.
Huko tulienda sisi kwenda kabisa kumuona Mheshimiwa Rais. Mmoja hapo mimi ndio nilokuja na hilo hilo tena, mheshimiwa, kuna 30% haiwafikii kweli.
30% ziko wapi, zinakuaje hizi? Zinaishia katikati hapa, kutoka zinatoka, lakini hapo katikati hazieleweki zilipoendea.
Kabisa. Na kwenye Baraza la Biashara la Taifa la nani mwezi huu wa sita tulikuwa naye mheshimiwa pia, mheshimiwa nani akiwa mwenyekiti rais, na yenyewe na ikasimama tena.
Mm?
Tumetoka hapo na sisi tumeshafanya hii nani utafiti, tumegonga kwa kweli. Sisi tunaamini wanawake watajikuta sasa wako na wenyewe wanashirikishwa. Na unajua wanawake hawataki na makuu sana. Wape hizo asilimia zao 30, waambie kwamba kuna mitaro ya kutengeneza, wanapata vijana wanakwenda.
Mm.
Unajua ni biashara hizi za kawaida.
Ni nzuri, za kawaida kabisa.
Za kawaida kabisa. Ujenzi, kwenye maujenzi watu wanatafuta sijui hizi nani, hizi nini, kofia zile ngumu, za mabuti.
Elementi za sijui wanazia kitaalamu.
Kwani ukitupa sisi tunashindwa? Si unaenda huko kutafuta. Kwa kweli tunajua.
Ni tenda nzuri ambazo pia zina mashiko.
Sasa na wewe pia ingia na mwenzako wote muingie kabisa.
Ndio. Nitawaleta.
Na muingie, sio lazima TWCC muingie, lakini pia hizo fursa mzitambue.
ili na nyinyi mbenefit.
Sawa sawa. Kwa sababu tumekaa kweli binafsi kuna baadhi ya vitu ambavyo umeviongea kwa sivifahamu. Tunakuja tu tunafanya lakini hatuvijui kinagaubaga vikoje, kumbe na sisi ni wahusika miongoni mwao, lakini hatujui kuzifuatilia fursa zetu.
Kabisa. Kabisa kabisa, mambo mengi, mambo mazuri.
Mambo mengi mazuri. Okay. Lakini pia kuna swala la sheria ya urasimishaji wa viwango TBS pale.
Ndio.
Hilo likoje pia?
TBS kwa kweli nipende tena kuishukuru serikali.
Okay.
Ni maana bila kuishukuru itakuwa kidogo naleta sio sawa. Utaratibu ni kuwa yoyote ambao unafanya uzalishaji, na ndio maana nikasema unashauriwa upitie SIDO.
Okay.
SIDO utapata mafunzo, utapata sasa kutambuliwa. Ukishatambuliwa pale unaandikiwa barua kwenda TBS, kwa sababu utakachozalisha si vipate viwango. Unapoenda TBS, TBS wanakupokea na wanakupa huduma. Miaka 3 wewe utapata huduma, utaenda utapata ile nani cheti chako cha nani cha ubora.
Cheti cha SIDO cha ubora mitatu.
Unatumia kwa miaka hii 3. Ukishamaliza miaka 3 unaingia kwenye utaratibu sasa wa kwamba mwaka unaofuata ule wa 4 utalipa 50%, wa 3 unalipa 75%, mpaka inapofikia sasa unaingia wakiamini wewe utakuwa umeshakuwa na umeshaingia uweze kulipia gharama sasa za kule za TBS kwa sababu ya ubora nani.
TBS.
Sasa pale ndo kuna kimbwembwe hicho ambacho wanawake wengi wakifika pale, kwa sababu wengi wanakuwa na vitu havijafikia kukua, ile nani ya kukua haijafika juu.
Kindumbwe ndumbwe. Kwenye piki hujafika, tuko bado katikati.
Kwa hiyo sasa wanakuta pale wanaanza kuambiwa sasa walipe kiasi. Unaweza ukakuta item moja inafika mpaka 900,000, laki ngapi? Ni nyingi, 600,000, chochote. Sasa ile ukiambiwa uanze kulipa, kuingiza sasa kwenye gharama ya biashara ili sasa uweze kunani kuirudisha inakuwa ngumu, kwa sababu wewe umeshaweka kitu chako unauza shilingi 2,000. Uweze sasa kuanza mwaka huo ukauza shilingi 2,100 au 3,000, kwa sababu sasa kale kagharama kameingia. Sasa wengi wanajitafakari, wengi wanarudi chini, wanaacha kabisa, wanaacha. Sasa tuna
Na ndio tunapoangalia biashara nyingi, wengi wameishia kwenye ngazi ya cheti kile cha miaka mitatu pale hawaendi juu. Tatu pale
hawaendi juu, hawaendi juu. Na wengi sasa ndio hapo unajua tunatakiwa tuwalee zaidi. Na hiyo sisemei tu wanawake, wale wote ambao wako kwenye nani, walelewe zaidi na waangaliwe. Na sisi mapendekezo yetu ni kwamba kila mfanyabiashara aangaliwe kwa ubinafsi wake. Kuna wengine wamekuwa wazuri, wameshapanda na kufika. Wale ambao hawajafika, hebu wasaidiwe ili waweze kufika. Kwa sababu tunachotaka asife, tunachotaka asirudi chini au asikae tena arudi pale pale.
aendelee.
Tunachotaka akue.
Fanya biashara sio kuwa miaka nenda rudi.
Na akikua tunaamini kwake yeye ni kipato, lakini pia kwa serikali ni kipato. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho bado tunaenda nao. Najua ni kigumu kwa sababu pia kwa TBS wao ni gharama. Sina uhakika jinsi gani serikali inavyowarudishia gharama hiyo, lakini ni eneo ambalo tumeambiana tulifanyia ka utafiti kidogo ili tuweze kushauri serikali vizuri, kwa sababu maneno ni hivyo, lakini sasa twende hatua nyingine tuweze kujua kabisa nini tunaishauri serikali.
Okay. Okay, Mama Mercy, kwa ufupi sana kwa kwenda kumalizia malizia, kuna swala zima la hii biashara huria Afrika. Wanaita ni Africa Free Trade.
Free trade.
Hii ikoje?
Africa Continental Free Trade.
Kwa ufupi sana, kuna muda wenyewe unatukataa.
Ili jambo kubwa, ili jambo kubwa na jambo ambalo lazima sisi kama Tanzania tujipange vizuri.
Okay.
Na kule wametupa nafasi wanawake.
Okay.
Na kama nilivyosema tumeshaanza kuzungumza katika ngazi ya East Africa.
Yeah.
Juzi tulikuwa na mkutano tunajipanga ili kwamba tuingie. Lakini sasa kuingia kwa lazima wanawake wa Tanzania tujiweke. Na sio wanawake tu, na Watanzania, maana leo ni soko huru la Afrika.
Kwa hiyo hebu elezea vizuri, na wanaume wanaruhusiwa kwa kuingia?
Wanaruhusiwa, ni soko huru, soko huru.
Okay. Hilo tu kwa sababu tunasema hii sije kama imekuja kwa ajili ya TWCC wanawake, kumbe hata wanaume mpo huru bwana kuingia soko huru.
Ile kubwa, lile kubwa, kubwa. Tena tunataka twende nao. Wanaume tufanye nao partnership, twende ili wote tuweke nguvu kwa pamoja.
Safi.
Ni soko kubwa, soko ambalo litakuwa sasa linaunganisha Afrika yote.
Hii safi. Okay.
Tumezoea East Africa, tumezoea SADC na nini. Sasa hivi ni soko huru la Afrika. Kwa hiyo tunaingia kwenye ushindani mkubwa. Kuna wenzetu wengine huko West Africa na nini, tunajua wako juu. Sasa sisi Tanzania tunaingiaje? Tunajipanga vizuri.
Sisi kama wanawake samaki, kuna fungu kabisa, kuna eneo kabisa la wanawake. Kwa hiyo hilo nitalisemea, lakini kitaifa serikali yetu kwa kweli imelibeba. Na juzi kwenye Sabasaba kwenye ufunguzi tulikuwa na yule katibu mkuu wa hilo nani soko huru la Afrika, ndio alikuwa mgeni rasmi na alielezea vizuri sana, na kila mtu alitoka pale akajiuliza hivi, kwa hiyo hata na mimi naweza nikaingia.
Soko huru la Afrika.
Kwa hiyo watu wote wanaweza wakaingia, lakini sisi tunatamani wanawake tusiwe nyuma, na TWCC tumeibeba hili jambo na tutaenda kuwakilisha wenzetu kwenye hiyo ya nani ya Afrika, lakini pia tutatafuta kila njia ili wanawake tuweze kuingia, na mimi ninaamini tupo tutaingia.
Okay. Kila laheri, ni kushukuru sana Mama Mercy kwa kutoa darasa zuri. Tumeweza kufahamu mawili matatu, kama sio yote basi angalau tumetoka na kitu, si haba.
Amina.
Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Amina. Na mimi nashukuru sana, na mimi ninahakikisha nawaitilia wanawake wajiunge na TWCC wakapate fursa ambazo ziko wazi kabisa. Nashukuru sana.
Shukran sana.
Hai.
Na mtazamaji, nikirejea kwako pia, anasema muda wakati ni ukuta, huwezi kushindana nao. Basi na mimi ndio hivyo, nikuambia kwamba nakushukuru sana kwa utazamaji mzuri wa kipindi hichi, na basi tukutane tena hapo wakati mwingine. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto, nilikuwa na Mama Mercy Sila, mwenyekiti wa TWCC. Till next time, bye bye.